Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Kubwa katika kikosi chake. Golini Aishi Manula, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Shabalala, 4 na 5 Chifondi Maloni pamoja na Inonga. Kwenye mfumo wa 4-2-3-1 katikati double pivot ataka Kanuti pamoja na MT midfield teacher Fabrice Luamba Ngoma. Watu watatu juu atakaa Miquissone, atakaa Clatous Chota Chama, atakaa Kibu Dennis, namba 9 atamaliza Jean Othos Baleke. Ndio kikosi ambacho kinaenda kuanza kesho. Anafungwa golikipa yote. Magolikipa wengi Ulaya, Casillas ashafungwa goli 5, wakina Van der Sar, wakina Manuel Neuer, magolikipa wengi sana duniani washafungwa hizo goli. Hizo goli azimondoe Aishi Manula kuonesha ubora wake. Hizo goli azifuti CV alikuwa nayo Aishi Manula. Aishi Manula kashapambana katika mechi nyingi sana. Na miongoni mwa mechi ambazo zishaye kumpa jina Aishi Manula ni mechi ambayo ichezeka Ivory Coast kati ya Simba Sports Club pamoja na ASEC Mimosas. ASEC Mimosas anashinda goli 3, lakini katika ile mechi ya Manula alidaka penalti 2 za ndani ya mchezo. Nini maana yake? Kwamba huyu Aishi Manula kwa magolikipa ambao wapo ndani ya Simba ndio golikipa ambaye akiwa fit kiafya anaenda kuanza, kutokana na mwendelezo wake, kutokana na aina udakaji wake, kutokana na kutokuwa na makosa mengi sana. Hawa magolikipa wawili Ali Salim pamoja na Ayubu Lakred wameonyesha makosa mengi madogo madogo katika mechi za mwanzoni mwa msimu. Kwa hiyo kwangu mimi Aishi Manula kama anakuwa timamu kiafya, anakuwa hana changamoto yoyote ndani ya Simba Sports Club, ndio anakuwa chaguo la kwanza la mwalimu yoyote ambaye anakuja ndani ya timu.
Huoni pengine kocha atahitaji kuweza kwanza yule golikipa nambari 3 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Golikipa nambari 3.
Okay, fine. Ayubu Lakred ana kazi ya kujifua. Hizi ni mechi ambazo hazitaki sana pressure. Hizi ni mechi ambazo hazitaki kufanya vitu kwa kubahatisha. Kwangu mimi Lakred aishaonesha ubovu katika mechi raundi ya kwanza against Power Dynamo. Simba Sports Club anatoka 2-2 ugenini, anatoka 1-1 Taifa. Katika mechi hiyo ndani ya hizo goli 3 Ayub Lakred aliruhusu goli 2 za wazi. Ugenini aliruhusu goli 1 la wazi, Taifa anaruhusu goli 1 la wazi. Kwa mantiki hiyo hakuna mwalimu ambaye anapenda kumweka golikipa ambaye ana uhakika. Hakuna mwalimu ambaye anaweza kumweka golikipa ambaye anampa pressure. Manula kama Manula anaenda kuanza kwa sababu ni mtu ambaye unamwamini kwa 100%. Akiwa golini labda tu asiwe mchezoni, lakini kama yuko mchezoni ni golikipa ambaye akiwa golini unakuwa huna hofu naye, unamwamini kwa 100%, anaenda kukupa clean sheet.
Ukiangalia katika, ukiachana na eneo la goalkeeper, eneo ambalo limeonekana linafanya makosa mara kwa mara ni eneo la ulinzi. Ile mabeki watatu wekundu wa Msimbazi Simba wanaonekana kama kuna makosa ya ambayo ni ya kujirudia. Katika mchezo hapo kesho unatoa tahadhari gani? Yale unaona kipi ambacho unapaswa kuweza kukirekebisha?
Yes, of course, kwangu mimi miongoni mwa mabeki ambao bora sana katika ligi kuu Tanzania bara basi ni Chifondi Maloni pamoja na Inonga. Lakini hawa mabeki wanahukumiwa na falsafa ya mpira wao, wanahukumiwa na jinsi ambavyo wanakuwa na makosa mengi katika boksi lao. Ni wachezaji ambao wanapenda sana kukaa na mpira, ni wachezaji ambao hawana maamuzi ya sharp wakiwa ndani ya boksi. Ndani ya boksi sio sehemu ya kuleta masiala. Katika eneo lako ambalo tunaita final third sio eneo la kuleta mchezo. Haya mazingira au haya makosa washayafanya sana. Narudi katika mechi ya Mtibwa, mechi ya kwanza kabisa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Mtibwa. Tazama goli la kwanza alilofunga Mtibwa, goli linafungwa na Mateo Anthony. Chifondi Maloni anachezea mpira, Kevin Nashon anamnyang'anya, anampa pasi Mateo Anthony, anaenda kuadhibu Simba. Katika mazingira hayo hayo Simba ashakosa kufunga magoli mengi sana kutokana na aina ya mabeki wao, kwa kazi ya kuongea na mabeki wake. Hizi mechi hawachezi na Lipuli, hizi mechi hawachezi na Kibondo, hizi mechi za klabu bingwa wanacheza na mabingwa wenzao, wanacheza na mabingwa wa nchi mbalimbali. Kwa hiyo kosa dogo ambalo watalifanya wataenda kuadhibiwa. Mwalimu Kadena ana kazi kubwa ya kuongea nao, naamini kabisa, kwa sababu ni makosa ya kimwili, ni makosa ya kiakili, sio makosa ya kiufundi. Kwa hiyo ni kama makosa ya kimwili na kiakili, naamini kabisa akiongea nao wanaweza kwenda kujirekebisha katika hivi siku za karibuni.
Una Kibu Dennis, lakini pia una Jean Baleke, una John Raphael Bocco, unaondoka na nani?
Oh, naondoka na Kibu Dennis.
Kwa nini Kibu?
Yes, kwa hivi siku za hivi karibuni Kibu Dennis amezidi kuwa na consistency nzuri, anajiamini, Anafunga, lakini sifa kubwa ambayo anao Kibu Denis kuliko washambuliaji wengine wote, the way anavyojua kupress. Katika mfumo wa 4-2-3-1, wale viungo watatu wa juu unahitaji sana wewe wanahangaika kutafuta mpira. Basi miongoni mwa watu ambao wanajua kukaba, wanajua kwenda kuwasumbua mabeki ni huyu Kibu Denis. Na hii na sasa hivi mastriker ambao wanahitajika ni striker ambaye anamuuliza maswali mengi beki. Kibu Denis ni miongoni mwa mastriker ambao akipata mpira anauliza maswali mengi mabeki.
Kwa kumalizia, sehemu gani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba unaona kinavuja?
Yes, kwangu mimi ndani ya Simba sehemu ambayo ina changamoto ni sehemu mbili. Eneo la kwanza ni eneo la mabeki kama ambavyo tumeongea, 4 na 5 Chifondi Maloni pamoja na Inonga wamekuwa na errors nyingi. Hizo errors hazisemwi sana kwa sababu hawaadhibiwi katika errors zote ambazo wamezifanya, waliadhibiwa katika mechi against Mtibwa, nyingine zote wanakuwa wanakoswakoswa. Kwa mantiki hiyo, siku ambayo ikitokea kutokana na hizo errors wakaja kuadhibiwa, wakaja kufungwa, watakuja kujirekebisha. Kwa hiyo eneo la kwanza la Simba ambao nataka marekebisho ni la 4 na 5. Eneo la pili ni eneo la golikipa. Kwa sasa hivi Aishi Manula bado hajawa fit kwa 100%. Tumeona katika mechi za hivi karibuni alidaka katika mechi ya dabi akaruhusu goli 5, akaja akadaka mechi ya pili ya timu ya taifa tunacheza na Niger akufungwa akatoka na clean sheet. Anahitaji mwendelezo mzuri, akikaa timamu akiwa bora na mimi nitaenda kuisaidia Simba. Lakini kwa sasa hivi eneo ambalo linasumbua ndani ya Simba ni eneo la goalkeeping. Mashabiki wote duniani wanataka matokeo. Kwa hiyo kupitia mechi ya kesho naamini kabisa wachezaji watarudisha ukaribu wao na mashabiki. Wachezaji watarudisha ukaribu wa mashabiki na viongozi. Wachezaji watarudisha ukaribu wao na viongozi. Kwa hiyo kwa mechi ya kesho wachezaji wa Simba wana kazi kubwa sana kwenda kuvuja jasho kuhakikisha wanarudisha furaha ya mashabiki wa Simba. Furaha ya mashabiki wa Simba itarudi kutokana na ushindi. Mechi ambayo imeshika sintofahamu ndani ya Simba. Simba sasa hivi imekuwa na migogoro mingi. Ukiangalia jana Simba Sports Club imefungiwa na FIFA kusajili wachezaji wa nje, imefungiwa na TFF kusajili wachezaji wa ndani. Kwa mantiki hiyo kuna misunderstanding nyingi zinazoendelea ndani ya Simba. Kwa mechi ya ushindi ndio kutaleta muiano sawa, kutaleta maelewano ndani ya timu. Nje ya hapo ukiona Simba Sports Club hapati ushindi.